Ya nne ya Davan ilikuwa itoka 2019 ikashindikana. 2020 ikashindikana sababu ya mambo corona na nini, 21 ikashindikana, 22 ikashindikana, 23 ikashindikana, 24 ikashindikana, 25 ikashindikana, tuko 26 sasa hivi.
Oh.
Kwa Max ni noma, Max ni beast, unajua, so huwezi kumfuata beast hivi hivi. Max ni beast bro. Kuna wale mabeast ambao ni kama Undertaker vile kwenye
E bana, mambo vipi? Mambo ni aje, mtazamaji na mfuatiliaji wa Mnazi TV. E bana, mimi naitwa Moni himself Mr. Kori 133 mvuvi burudani as usual, kawaida yangu mimi na kazi yangu kubwa ambayo niliichagua ni kutafuta exclusive zote beta, afu na kusogezea. Ukiona kama kuna exclusive yoyote ambayo unaiona Mnazi TV, basi jua sio beta kabisa, lakini ukiiona hapa ujue ni beta, afu ni kali ile mbaya kabisa. Niko na mabrother anaitwa Davan Trappe, Juma Nyoso wa rap hapa, mtabebwa na machera, sijui na mimi nitabebwa nayo machera, sijui.
Yeah.
Davan, mambo vipi?
Yo yo, inakuwaje mwanangu mzuka?
Mzuka sana maelekezo.
Niambie mwanangu mzuka sana bro.
It has been a while. It has been a long time.
Yeah. It has bro, it has kwa kweli, yani imekuwa muda mrefu kichizi, lakini we here, we thank God subhanahu wa ta'ala. Unajua zile yani
Baba, tunaondoka kama kidubai Dubai, watu wa Oman hao.
Mwenyezi Mungu yupo, unajua zile wa Krislamu, unajua zile madrasa ipo yani hivyo, yani Biblia ipo kama hivyo, yani Mungu mmoja, unajua zile.
Madrasa ipo. Biblia ipo. Si ndio?
Yeah man.
E bana, mimi nimekuona hapa bana kwenye shooting ya I mean ya wimbo wa Fido pamoja na Mopa Lee.
Fido Vato na Mopa Lee, yeah man.
E bana, nikaona haiwezekani hivi tupite pite bila Davan pia kupita bana kwenye kamera za Mnazi itakuwa si kitu kizuri bana.
Yeah man, ilibidi nitokee kwa sababu Fido ni mwanangu na alitaka niwepo kwenye video yake, so yeah, kwa nini sikuwepo? So unajua zile, so I'm here to support video ya Fido Vato na Mopa Lee, Street Verified. Unajua dogo ni street verified, so unajua certified and verified. So unajua ukishakubalika na kitaa inakuwa imeisha hiyo, so unajua zile.
Kwamba kitaki na mkubali. Okay.
So good stuff kwa kweli, ngoma kali, video pia najua itakuwa kali, Odimbo atatisha kwa sababu is very good. Yeah man, so we're here to support hip hop.
Okay.
Yeah man.
E bana, mara ya mwisho bana Davan Trappe bana kuachia ngoma yake pale YouTube, according to YouTube pia ilikuwa ni mwezi wa 8 kama tarehe 29 2024. Tunazungumza kama miaka miwili hivi imekatiza. Ni nini ambacho unajifunza ukiona hapo kina Fido wanaachia machupa, kina Mopa Lee wanakuwa street verified, street certified? Wewe kwa upande wako imekuwa muda mrefu hujaachia ngoma na vitu kama hivyo. Kuna issue gani ambayo inaendelea chini ya kapeti ambayo sisi hatuifahamu?
Hamna issue inayoendelea, unajua, like I said, I've been working on my album. Nimekuwa nikifanya kazi sana kwa ajili ya kuhakikisha albamu yangu ya nne inatoka. Albamu yangu ya kwanza ilitoka 2013 nadhani, ilikuwa inaitwa Deepest Emotions. Albamu yangu ya pili ikatoka Quest for Legacy 2016. Albamu yangu ya tatu ikatoka 2018 inaitwa Lyrical Testimony, unajua zile. Kwa hiyo sasa hivi tuna albamu ya nne ya Davan, ilikuwa itoka 2019 ikashindikana. 2020 ikashindikana sababu ya mambo corona na nini, 21 ikashindikana, 22 ikashindikana, 23 ikashindikana, 24 ikashindikana, 25 ikashindikana, tuko 26 sasa hivi.
Oh.
Kwa hiyo ni muda mrefu kichizi, lakini we thank God we're still alive. Tumekuwa tukifanya kazi sana. Album itatoka na ngoma 20.
Okay.
Unajua, na kuna ngoma ambazo mmeshawahi kuzisikia zitakuwepo. Ngoma kama Masaka ile na Nikki Mbishi, unajua. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zipo, ma track yako mengi sana kwa kweli, lakini kama unavyojua album lazima iwe na theme. Kwa hiyo kuna ngoma ambazo pia zilishatoka watu wakazisikia, lakini hazitakuwepo kwenye album kwa sababu haziendani na theme ya album. Lakini stay tuned, be ready, stay ready, kwa sababu Juma Nyoso Rap bado yupo na bado anaendelea kufanya kazi kubwa.
Okay.
Yeah man.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu by the way kutoka kwa Trappe pia utuelekeze. 2020 of course 19 20 hapo ilikuwa mambo na corona, ikawa sababu kubwa ya wewe kutokuachia hiyo album. 21, 22, 23, 24 hapo katikati shida kubwa ilikuwa ni nini ambayo ikasababisha album isitoke?
Yeah, album ilikuwa, unajua album inataka maandalizi makubwa. Unajua mimi sipendi mambo, sipendi majambo dogo, sijui niekeje Kiswahili sahihi.
Mambo madogo madogo.
Mambo madogo, yeah man, yeah man. So yeah, kwa hiyo ilibidi hiyo maandalizi makubwa, na kila ambapo tulikuwa tunashindwa kukamilisha kitu fulani ilibidi tu postpone. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo over the years kwa sababu kuna level fulani tunataka tutoe, tufike, unajua zile. Kwa hiyo the album has been ready, lakini thank God pia imechukua muda mrefu, kwa hiyo tumekuwa tukiupdate. Kwa hiyo kuna ngoma ambazo zipo toka kipindi cha nyuma, lakini kuna ngoma ambazo ni mpya pia zimeingia kwenye album, ili mradi zimekutana na theme ya album na zimeendana nazo.
Okay.
Kwa hiyo nadhani pamoja na kwamba tumekuwa tukidelay muda mrefu kutoa hiyo album ya nne ya Davan Trappe, lakini itatoka na itatoka katika ukubwa ambayo Davan amekuwa akiwish kuitoa.
Ni lini natoka?
Mungu akisaidia, kabla watu hawajala Christmas tutakuwa na album ya Davan Trappe.
Okay.
Yeah, na itatoka kwa ukubwa sana, trust me.
Okay.
It's gonna be a big thing.
Okay.
Yeah, for sure.
Sawa. Hebu mimi natamani, by the way, wewe ni mwana hip hop, lakini pia kuna wana hip hop wengi sana hii town na nje pia ya hii town. Pale Dar es Salaam bana, kuna harakati zinaendelea, mambo na kushirikishwa, sema freestyle battle na vitu kama hivyo, kina Mex, kina Climax. Neno bana, na wewe pia ni mwana hip hop.
Max ni noma, Max ni beast, unajua, so huwezi kumfuata beast hivi hivi. Max ni beast bro. Kuna wale mabeast ambao ni kama Undertaker vile kwenye mieleka. Ukiingia ukikutana na Undertaker, zile stunts zake tu jinsi anavyoingia kwenye ulingo inabidi ukimbie, sio? Unaelewa zile. So trust me, Max ni beast, he can rap, that dude can do anything.
Unatishika.
Kwenye ulingo wa rap, that dude can do anything. Kwa hiyo ni moja ya marapa hatari sana. Fresh Like R as well ni mtu hatari sana. Disaster Vina is doing great. Shout out to Asnas Music, Azma Mponda is doing very great. Kwa kweli ni kitu ambacho amefanya movement kubwa sana ya unaona series ya ngoma zinatoka nyingi sana, amewashirikisha kizazi cha nyuma, cha kati, cha sasa. So he's doing very good. Nadhani pia nitakuwepo kwenye project za Azma zinazokuja za Asnas Music.
Okay.
Yeah, I think yeah, kwa sababu Azma alishani approach toka mwanzo, unajua tuwasiliane na vitu kama hivyo.
Exclusive leo.
So I think watu wategemee pia Davan Trappe atakuwepo kwenye ulingo huo. Kwa hiyo yeah, stay tuned, but he's doing great. Kwa kweli ni mtu ambaye anahitaji support kubwa pia. Unajua lazima tukubali kwamba anachokifanya ni kikubwa na tukisupport.
Okay.
Kwa hiyo media kama nyie muendelee kusupport kazi za Azma, za Asnas Music ili ziweze kufika mbali, kwa sababu anajitoa sana kwa ajili ya hip hop. Unajua juzi tu imetoka ile Business Time nadhani, eh?
Oh yeah. Business time pale kina Black Queen kule.
Business Time, umemwona Black Queen jinsi alivyoua, umemwona Hali alivyoua, unajua.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeah, so vipaji vinazidi kujiamini, unajua watu wanazidi kujiamini, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. So shout out to Asnas Music, shout out to Max Cortez, Fresh Like R, Disaster Vina na artists wote unajua wa hip hop ambao wanasukuma hip hop. Huu ni mwaka wa hip hop by the way.
Oh yeah.
Yeah, unaona watu wanaotoa ngoma sasa hivi ni watu wa hip hop. So unajua zile Arusha mangoma kibao yanatoka, Fido Vato kama hivi, unajua artist kibao wanatoa mangoma makali. Chaba anatoa album, anafanya movement kubwa, so shout out to him as well. Yeah, it's doing great. Yeah.
Okay. So hapa katikati bana, umesema mwezi wa 12 ndo album inatoka. Hapa katikati mashabiki wategemee lolote au inabidi tu watulie kusikiliza album?
Yeah, definitely. Davan hawezi kukaa kimya, yani ninapokuja nakuta watu wanafanya video kama hivi, wanatoa mangoma na nini, I get inspired kwamba nisikae kimya. Unajua I've been quiet, like I said, nimekuwa niki build up my album na nini, unajua zile it's creation, unajua music ni creation, you've got to feel it to make it, to create it. Kwa hiyo I've been creating my album over the while now for like how many years, God knows, lakini nimekuwa niki update kila siku. Kwa hiyo nimekuwa kimya. Mara ya mwisho nimetoa ngoma ni 2024 na Fido Vato na Eliakima, unajua zile. Kwa hiyo stay tuned. Davan Trappe anakuja atatoa ngoma very soon. I've done some collaborations, big collaborations as well in Dar es Salaam, lakini nimetoa na machizi wa Chuga hapa kibao, lakini Black Queen, so stay tuned.
Oh yeah.
Kuna Madude, Davan Trappe na Black Queen. Hilo ni hatari sana bro, so stay tuned.
Na okay.
Mangoma yako mengi sana, unajua zile mwaka wa hip hop huu, na mimi sitaki kuwa nyuma.
Tuibie siri. Yeah.
Kwa hiyo stay tuned, be ready, stay ready. Juma Nyoso Rap is coming, I'll see you.
Oh yeah.
He's here.